Kuna watoto wadogo wadogo wanajaribu kukimbia kimbia, wanasema oh, kina papa wajui kile wanafanya. Sisi tumewaambia huyo mkabila ambaye tulifukuza sisi tunamjua kushinda wao. Jana amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru, akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga Nyandarua. Sasa Sifuna amefukuzwa ODM, amefukuzwa kwa opposition, sasa anahangaika hapa katikati. Mimi nimemwambia wewe, hapana dharau huyu papa. Tunaambiwa kile mzee anaweza ona kama ameketi chini, kijana hawezi ona hata akiwa juu ya mti. Ni kweli ama si kweli? Hapana dharau baba yako, si ndio? So huyu papa anatosha kuwa baba ya hao vijana. Na hii sarakasi wanamfanyia ni ya kazi gani? Wacha niwaeleze, iwe ni maji, iwe ni stima, iwe ni mbolea kwa wakulima, mpaka ifike hapa kwenu. Ruto apige kazi asipige, si lazima tupige kazi pamoja na nyinyi? Sikiza niwaeleze. Mnajua kuna wakabila ambao wanajaribu kuconfuse jamii ya Mulembe. Wananunua vijana wengu wadogo wadogo na kuwaambia ati enda confuse watu Bungoma. Mtakubali hiyo maneno? Mtakubali hiyo confusion? Wako na kikundi inaitwa Linda Uhuru, si mnajua hao? Wakati Uhuru Kenyatta analipa wafanyikazi yake mwezi, ndani yake pia watoto wenu wako pale ndani. Na kazi yao ni moja peke yake. Enda Bungoma uchanganye watu wa Bungoma. Hawawapi hesabu ya vile watabadilisha maisha ya wananchi wa Bungoma. Ati wao, sisi tuko kwa one term. Hiyo watu si mara mingi wao wanatembea tembea hapa. Mkiwasikiza vizuri, wako na mpango ya kubadilisha maisha yenu. Kuna kitu yoyote mmewahi kusikia wakisema inaweza badilisha mwananchi wa Sirisia? Iko? Si ni fitina peke yake na matusi na kusema vile Waluke ameshindwa na kazi. Huyu Waluke, huyu ni senior. Yeye amekuwa bunge, amerudia mara na mara. Yeye wale ambao wanaongea kwa sasa, hawa kina Osotsi na Sifuna wamefika bunge jana. Hata wajui choo na library tofauti ni wapi. Alafu wanataka kusema ati hao ndio viongozi ya jamii. Mulembe, sikia mniwaambie vizuri. Si tunatembea na hawa kina papa. Mnamanya huyu papa, si alikuwa mbunge wenu? Mkapanga panga yeye, akakuwa seneta wenu, akashikana na William Ruto. Kwa sasa ako namba 3, anaendelea kupenya penya. Atafika pale ama hatafika? Wacha waulize, papa anatosha ama hatoshi? Sikia, unajua huyu papa ako na akili ya kutosha. Tafadhali tulia. Papa ako na akili ya kutosha. Yeye amepima Kenya mzima, akaona William Ruto, akajua huyu ndio yule mwanaume alikaranga wengine mpaka akafika kwa State House. Akajua ukiwa kwa shule na mtihani huwa inakushinda, unashikana na mwanafunzi yule anaanguka mtihani ama yule anapita. Nyinyi mnajua ule anapita kwa kila uchaguzi ni William Ruto. Ndio maana papa ameamua asimame nyuma yake, akanyage mahali William Ruto anakanyaga. William Ruto akiondoka, si papa anaingia? Kuna shida? Iko shida yoyote? Ona niwaeleze kitu ingine. Juzi, sikia niwaambie, ndio mjue ni nini inamaliza hii ngoo yetu. Wacha niwaambie kama jirani na kama rafiki, niseme nisiseme. Juzi tumekuwa na mswada pale bungeni inaitwa Finance Bill. Wabunge wengi kutoka hapa mkoa wa Magharibi, hata hapa Bungoma, na mnajua vizuri nyinyi mnategemea kilimo, mpaka kilimo ya miwa. Rais anajaribu kufufua Nzoia. Wabunge walinunuliwa na wakora wale ambao wana import sukari kutoka Uganda, wakaenda kupinga mswada ambaye ilikuwa inaweka taxes Kwa sukari ile inaagizwa kutoka nchi ya ng'ambo. Wakati itafika 2027, hiyo wakora mtafukuza. Wanabiashara wakora, mnawajua? Mnajua hiyo wakora? Kazi yao wakikuja hapa wanatuambia fitina. Nyinyi mnajua kampuni ya Mumias vile ilikuwa imekufa, hakuna wafanyikazi walikuwa walipwi. Ukipelekwa miwa unangojea miaka 2. Alafu sasa wanakuja na fitina na kutuambia oh, sijui imefanyika ile imefanyika. Washindwe wasishindwe. Unajua, sikia, pahali mimi natoka Kericho, wakulima wa chai wanalipwa bonus. Rais amepanga na hao viongozi wenu, hata mkulima wa miwa pia yeye alipwe bonus kama wakulima wengine wote. Alafu mtu anasema amechaguliwa na pinga hiyo. Huyo mtu kichwa yake ni mzuri? Washindwe wasishindwe? Nyinyi si mnategemea kilimo? Rais apange kilimo ama tuachie mabroka? Mabroka wananunua wabunge mpaka hapa Bungoma ili biashara ya kuagiza sukari kutoka nchi za nje iendelee. Mimi nawashukuru hawa akina Waluke, akina Didmus, akina Makali ambaye walisimama kidete kwa bunge, wakasimama vizuri na kuambia hiyo biashara ya kuagiza sukari kutoka nchi ya nje ili iumize wakulima wetu ikwishe mara moja. Pigia makofi hao wabunge. Wale wakora walikuwa wanapinga finance bill. Si hapa 2027 mtakutana na wao, mtawafinya vizuri. Mnawajua? Mnawajua? Ya mwisho, wacha niwaambie ya mwisho alafu niende nikae. Unajua kuna maneno inaendelea hapa katika jamii ya Mulembe. Kuna watoto wadogo wadogo wanajaribu kukimbia kimbia. Wanasema oh, kina papa wajui kile wanafanya. Sisi tumewaambia huyo mkabila ambaye tulifukuza sisi tunamjua kushinda wao. Jana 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 amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru, akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga Nyandarua. Sasa Sifuna amefukuzwa ODM, amefukuzwa kwa opposition, sasa anahangaika hapa katikati. Mimi nimemwambia wewe, hapana dharau huyu papa. Tunaambiwa kile mzee anaweza ona kama ameketi chini, kijana hawezi ona hata akiwa juu ya mti. Ni kweli ama si kweli? Hapana dharau baba yako, si ndio? So huyu papa anatosha kuwa baba ya hao vijana. Na hii sarakasi wanamfanyia ni ya kazi gani? Wacha niwaeleze. Sirisia oye! Sirisia oye! Ni tutam ama si tutam? Hebu weka vizuri mpaka Wakenya waone. Sikia niwaambie ya mwisho kabisa. Unajua kuna wako.